Tumeweka pesa bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu, na sasa tunakusanya ushuru, ndio nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka moja na nusu itakamilika. Mimi nitakuja hapa kufungua. Neguo, tunaelewana? Na hawa waheshimiwa wameniambia ikifika pale kaka ipelekwe kwa hospitali. So Katondo, mahali inaitwa Katondo, mahali fulani hapo. So na nimekubali, wacha iende kwa hospitali. Tunaelewana? Na hapa pia katika town yenu hii ya Shamata tuzungushe hii barabara ya lami hapa town ikae chonjo. Tumekubaliana? Na vile vile nimesema kwa hii program pia tujenge soko hapa Shamata, tuwe na soko mzuri ambaye itatumika, na nimeambia mjumbe wenu afanye kazi na watu hawa barabara na pia wizara yetu ya mambo ya housing na market, ndio tuweze kuwajengea soko hapa Shamata. Na hiyo soko ni kazi kidogo. Hii soko isingoje barabara. Hii soko miezi miwili mitatu iwe imekamilika, ndio hawa mama waendelee na biashara, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana? Nekuo kana tiguo? Tunakubaliana? Tutatembea hivyo. Na hii barabara pia kutoka pale Mailo Inya tunataka isukumane mpaka ifike Salama, mpaka ifike Salama ng'ambo ile. Hiyo barabara vile vile tunataka tuisukume namna hiyo. Tunaelewana? Na tuko na barabara zingine nyingi hapa Nyandarua ambayo tutapangana na nyinyi ili tuhakikishe ya kwamba hizo barabara zenu tumezikamilisha kabla hata hatujaanzisha barabara zingine mpya. Hizi zote tulizoanzisha tuzikamilishe. Kenya hii ni nchi ya amani, ni nchi ya demokrasia, ni watu tunafuata sheria, na tunataka watu wa upinzani wafanye kazi yao kwa sababu sheria na katiba inawatambua. Lakini mambo ya fujo na kulete vita na kuharibu mali na kupiga polisi mawe na kuharibu biashara ya wananchi, hiyo tumesema haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Kila mtu aendeshe mambo yake. Kwanza nimerahisisha kazi ya watu ya upinzani. Nimeambia wabunge wetu, nimeambia bunge wabadilishe sheria. Sasa mawaziri ambao hawakuwa na wanaenda bunge, saa hizi nimesema wabunge waende bunge wajibu maswali ya representatives ya wananchi wa Kenya. Sasa nyinyi, mimi nimewaletea mawaziri wakuje bunge, muwaulize maswali, muwaulize mambo ambayo wananchi wamewatuma, badala ya kushughulika na kuuliza maswali wa bunge kule bunge. Mnapanga maandamano, mnaharibu mali ya wananchi, mnapiga mawe polisi, mnachoma barabara, mnaharibu biashara. Sio ni mambo ya kukosa heshima jameni? Tuko pamoja? Na nimewaambia hawa viongozi kwa sababu ni watu ambao hawana heshima na wengine. Nimewaambia hawa viongozi ambao wanasema ni maandamano, kama kuna mtu anajisikia ya kwamba afanye maandamano kabla hajamobilize wananchi na watoto wa taifa letu la Kenya, alete bibi yake, alete watoto wake, waanze kutupa mawe kwa maandamano. Ama namna gani? Kama maandamano ni ya maana, si ulete bibi yako afanye maandamano? Kama kutupa mawe ni ya maana, si ulete mtoto wako atupe mawe? Hapana, hapana. Hiyo maneno no. Ama namna gani jameni? Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza, mligawa ikaisha. Sasa ile kazi imebakia ni kazi ya hawa wananchi.
Tujenge barabara, tujenge soko, tupange mambo ya matibabu, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hiyo ndio kazi imebaki. Ama namna gani jameni? Na tulikubaliana lazima tupunguze gharama ya maisha. Na vile ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Na kusaidia kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia mkulima azalishe chakula zaidi. Neguo, iko njia ingine ya kupunguza gharama ya maisha? Si ni mkulima tumsaidie? Ile mbolea niliwaahidi ya kwamba mbolea ile mlikuwa mmenunua 6,000 7,000, mwaka huu mnajua tumeteremsha bei yake mpaka shilingi 3,500 ile mlinunua naye juzi. Na sasa hivi wiki iliyopita tumeipunguza tena ikuje 2500 hapa nyumbani. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wetu kwa sababu wakulima wa Kenya wamefanya bidii na wameongeza hata ile mahali wanatumia kuzalisha chakula ekari 200,000 mpya. Na saa hizi tukiwa hapa tunatarajia chakula ya ajabu kutoka mashambani kwetu. Mimi nawaambia wakulima asante sana kwa kurudi shambani, na wajue ya kwamba serikali ya Kenya itasimama kidete pamoja na wao. Tumekubaliana pia na governors wetu ya kwamba hiyo mbolea ambayo tumepunguza gharama yake tunataka ifike kwa wakulima. Hatutaki wakulima waendee hiyo mbolea mbali, tunataka iletwe karibu na wakulima wetu. Ile ya Shamata ikuje mpaka hapa Shamata. Tunaelewana? Kazi yangu ni kuleta hiyo mbolea kutoka mahali inatoka kule Europe na mahali ingine, nilete mpaka hapa Nyandarua. Kazi ya kusukuma kutoka Nyandarua mpaka Shamata ni kazi ya gavana, na tumekubaliana. Si tunagawana kazi ama namna gani? So tumekubaliana hiyo mbolea ifike hapa, na tumekubaliana pia hatutaki brokers na hatutaki watu wa katikati. Tunataka mkulima apate mbolea bila ya kusumbuliwa. Tumekubaliana, na ndio sababu hiyo tumeanzisha kusajili wakulima tena hapa Nyandarua. Tunataka kila mkulima ambaye unahitaji mbolea ujiandikishe, tutakupatia mbolea ile unataka. Kama unataka gunia 2 tutakupatia 2. Kama unataka 100 tutakupatia 100. Ukiweka kichwa sufuria, bei ya unga itapungua namna gani? So nimeambia watu wacheni kusumbua wananchi na maandamano na ujinga. Sisi turudi mashambani, tuzalishe chakula, tupunguze gharama ya maisha, Kenya iweze kwenda mbele na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100, 500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs. Nyinyi mnanielewa? Leo asubuhi nilikuwa naongea na watu wa TikTok, nikawaambia hatutaki content chafu kwa mambo ya mtandao yetu. Ile content tunataka ni ile inaendesha biashara na ile inapatia vijana wetu mapato. Sijui kama tunaelewana. Na tumekubaliana na wao ya kwamba kati ya serikali ya Kenya na kampuni hiyo tutaweka content moderation agenda ambayo itatusaidia kumoderate content, na pia tumekubaliana mambo ya monetization, ndio ile internet iweke pesa kwa mfuko ya hawa vijana. Tunaelewana? So hiyo digital jobs every ward, mjipange nyinyi vijana. Mtandao mko nao. Tutaleta hapa kompyuta kama ni 200, 300 in every ward, ndio watu waanze kupanga ajira, kwa sababu tumekubaliana na serikali ya Marekani na Ujerumani na kule UAE na kule Saudi ya kwamba wanahitaji wafanyikazi katika internet, na tuko na vijana wetu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Sisi tulikubaliana kazi ni kazi jameni. Ile ya internet ikipatikana si mtafanya? Hiyo ingine ya housing ikipatikana si mtafanya? Ya agro processing na value addition tutafanya, kwa sababu wera ni wera ni tumekubaliana.